Naitwa Abubakari Mkalipa, jina la ushairi ni Mwalimu Sikitiko, toka katika kijiji cha Gonge, kata ya Ndagoni, Mafia, Pwani.
Kisiwa Online TV.
Pamoja tunalisongesha.
Napatikana sasa simu namba 0677400331 Tigo. Kwenye Voda ni 0768784735. Kwa ushauri wangu tu kwa namba hizi, mtu anaponihitaji ikiwa harusi, mashiriki, na huwa ninatunga mashairi maalum kwa ajili ya ndoa, na sina wasiwasi kusema labda ataponitafuta mtu nitamjibu vibaya au tutakosana, isipokuwa anajiandaa mtu mwenyewe. Mimi tayari nimeshajiandaa, kama majembe nimenoa, kusubiri ndoa tu. Ndoa ya mtoto mwanamke labda anaolewa, naweza kutaja jina lake nikaletewa, nikatoa hata utenzi, na si ushairi tu. Mimi kwa kweli ni mwigizaji huwa sana, nilikuwa napenda kumwiga Mwalimu Nyerere katika uigizaji wangu, namuiga, na hii ilitokea hamasa wakati wa vita vya Uganda kurudi hapa kupigana na Tanzania. Pale tulitengeneza ngonjera moja shuleni pale, alafu nikapewa mimi. Katika kurudia rudia, basi nilirudia sauti ya mwalimu mpaka nikaipata. Basi hata kwenye vyama tukienda kule kampeni tunatoa, tunaigiza, wanapokea wanaopokea, wenye kutoa pongezi wanatoa pongezi, au wengine wanaona ni kitu cha kawaida, lakini si kila kitu kinapendeza. Wanaopenda basi kwa namba za simu akinitafuta tunawasiliana na tunafanya mambo tu ambayo ya sanaa kama kawaida, kuigiza mpaka mashairi au mashairi mpaka kuigiza.
Kisiwa Online TV.
Pamoja tunalisongesha.
Siasa, ndugu zangu, si kitu cha ugomvi. Siasa ni ustaarabu. Sasa wanasema ustaarabu ni adabu. Kwa hiyo wengi waliokosa ustaarabu kwenye siasa, mimi nasema hawana adabu. Hawana adabu. Maana kama wangalikuwa wana adabu hawawezi kukosa ustaarabu. Maana huwezi kuwa kiongozi ambaye wewe ukakosa ustaarabu. Utaongea ongea nao vipi wanachama? Utaongea ongea nao vipi wananchi wako? Au tuna makabiliano na nchi za wenzetu, wanasema tuna kiongozi kule ambaye anajulikana kitaifa kama ni rais wa nchi, lakini ustaarabu wake anatukana tukana. Sasa wewe unapewa yani hotuba yako rais wa nchi, wewe kazi yako unatukana, unasema huyu si kiongozi mwadilifu, si kiongozi mstaarabu. Na anasema kwamba kama ni siasa yenyewe hivi, si siasa ya kistaarabu, huwezi kuwa kiongozi. Wananchi wako tayari wakakuhukumu. Wanakuhukumu namna gani? Kukunyima kura, umekwenda kugombea uongozi, mwisho wake tuangalie, tunahesabu kura. Hata kama ilikuwa wakati ule wa mimi mwalimu nasema nilikuwa natumia ndio au hapana. Sasa kura 500 zote hapana. Mimi nasema hapana, hapana madaraka, hapana ustaarabu, hapana adabu, hapana kazi. Kwa hiyo lazima tuende tufike mahali anapokuwa mtu kiongozi au kutaka uongozi, lazima awe mstaarabu na awe na adabu, kwa sababu tunatawala watu, haututawali wanyama. Hata wao wanyama nasema ukiwaongoza punda punda wewe kadha kadha, wewe ng'ombe kadha kadha, basi sasa ng'ombe hatakuwa na kadha kadha, isitakuwa watu wanasikiliza, lazima huyu bwana akili yake ni mbuka. Sasa natukana, sasa natukana mpaka wanyama.
Kisiwa Online TV.
Pamoja tunalisongesha.